Alikunyang'anya kitu utuambie. Kama kile William Ruto alikunyang'anya mtu utuambie. We will pay back. Like hii ya Prengei. Na hii watu wote tulikuwa tunajaribu kutolewa ni kwa sababu tu ya siasa ya ujinga. I can tell you because nimekaa na President Uhuru Kenyatta personally, privileged to work with him, with the president, with the deputy president. And I can tell you, nakumbuka siku yenye ilisemwa null and void. That day ilitangazwa akasema elections of president and his deputy is null and void. We were sitting in the same office ya the deputy president. Deputy president aligonga meza akasema sasa we must provide leadership, we must go for another elections. Akatuambia kaeni hapo, I am going to see the president. Alipoenda mimi nikafuata yeye, tukaenda State House. That is how the president came out the way he came. Tukaenda hapo Gikomba na yeye, tuka encourage president. We flew to Nakuru town. I was the only one in that chopper, inside chopper ya president. Tukaenda Narok, tukaenda wote, tukaanza new round mpaka Uhuru Muigai Kenyatta akakuwa president ya Kenya kwa sababu ya effort ya deputy president na watu wengi wenye ambao wamefukuzwa, wamepigwa, wamekandamizwa. Now I keep asking myself, because we need to do politics of honest, I keep asking myself, President Uhuru Kenyatta juzi alikuja TV akafanyiwa interview. Akaulizwa uko na shida gani na naibu wako? Akasema, oh, sijui hata mimi nini ilifanyika, hata sijui makosa vizuri, ingawaje hakusupport hii BBI, ni kwa sababu ya hii BBI. BBI haikuwa agenda yetu. BBI hatukuitwa PG. BBI haikudiscussiwa kwa cabinet. Raila Odinga 2002 alisababisha hasara, Uhuru Kenyatta akashindwa. 2013 alishindana na Uhuru Kenyatta akasema, in fact I remember akisema Uhuru Kenyatta akiamka asubuhi ni bangi, akiamka jioni ni pombe. He was the one who said it in 2013. Akapiga Uhuru Kenyatta namna hiyo. From 2013 to 2017 akapiga Uhuru Kenyatta na familia yake. In fact he said his family imeiba pesa yote ya Ministry of Health, wapi magazeti all through. 2017 akapigana na yeye. 2017 second election akasusia. After that akajitangaza president. Yani it's something that it has never happened in other democracy in the world. A man called a meeting to swear himself in as the president of the Republic of Kenya. Baada ya hiyo anatembea free, anakuja kukaa na president, anajiita hata ana joke around, anasema mimi naitwa mimi nikakuwa people's president, yule akakuwa president ya Kenya, and he is facing no consequences. The question I ask you, Uhuru Muigai Kenyatta, ni nini hata kama ni BBI alone, ni nini William Ruto amekufanyia mpaka unamdhulumu, unamfanya kama takataka, na ni mtu ametumia all the energy to support you? Tell us that one thing. Tell us that one thing. As the people of Kenya tutakuja kulipa. Kama William Ruto alikunyang'anya kitu utuambie. Kama William Ruto alikunyang'anya mtu utuambie. We will pay back. Because you are telling the world, which is a paradox. You are telling the world, oh, BBI was to bring people together. We believe in bringing Kenyans together. But how are you able to spend 4 years una arrest watu wakirelate na deputy president? Unakataza yeye kufanya kazi yote. Tell us one assignment, one assignment yenye ulimpatia William Ruto na akakataa kwenda kufanya. And why in the first time he was doing it freely? Jameni, tusidanganyane. People, leaders have suffered. People have been punished. Community projects have been removed because of fighting one individual. But you know what I want to tell you, Your Excellency, the Deputy President? Hata we relax to evil. It's painful, but relax. I know. I know. I know because tulitoka nyumba yako tukienda kukampenia president na wewe kwa Kitale, tukitoka tu nyumba ndio some terrorist or somebody who had a gun akuja kupiga watu kwa nyumba yako kwa Sugoi. That issue has never been investigated up to now. No report has been given from the office of the Inspector General. I know because ulirenovate nyumba kwa Mombasa. Just before you entered, police wakuja kufunga mlango. I even know some of your clothes iko ndani ya hiyo nyumba. I know. These things, you have been patient.